Akifungua mkutano wa baraza hilo na wakuu wa vyuo mbalimbali wa taasisi za sayansi na ufundi, amesema kufuata utaratibu huo kutasaidia kuondosha tatizo la vyuo hewa na kupunguza wimbi la wahitimu wasio na sifa.
Tunafungua vyuo kwa matakwa yetu, kwa imani zetu, kwa maana mimi nataka kufungua chuo, labda uwezo huo ninao. Kama umejikubalisha uwezo huo unao, basi fuata maelekezo, fuata vigezo, fuata masharti ambayo yanatakiwa tuyafuate. Vyuo vyetu vingine vinasajili wanafunzi ambao hawana sifa wala hawapaswi kusoma kozi ambayo inasomeshwa. Kozi imesajiliwa rasmi kweli, lakini aina ya wanafunzi ambao tunawasomesha hawana sifa. Na wanafunzi anakuja pale kwa sababu yeye anataka kusoma, haelewi masuala mengine, lakini bwana anasema mhali wa kwanza mwambie kwamba wewe kwa mujibu wa sifa zako huwezi kusoma kozi hii, ajue pa kujipanga, ajue afanye nini. Basi tulipata hapa leo, tuitumieni vizuri sana, tuitumieni vizuri haswa leo na kesho, tuzungumzeni ya moyoni, tuyote tulionayo. Maana mimi kwa na mengi nashukuru ile kimya kingi mlionayo tumekaa kule, mimi yangu mengine nitasema tayari dawa zangu zimeweza kutoka. Kama na nyinyi zile na mimi nazo na nyinyi inawezekana mnazo na labda zinafanana baadhi yake, basi nakuomba na nyinyi ziulizeni. Mimi nitasema nimuuliza ni na nini, maana sije kama, lakini nakuombeni tu tutumieni nafasi hii ambayo leo hii tumeipata.
Naye katibu mtendaji Baraza la Elimu, Sayansi na Ufundi Dr. Adolf Rutayuga amesema NACTE inapaswa kufahamisha wakuu wa taasisi hizo kufuata taratibu za usajili na pia kupitia mitaala yote ya vyuo hivyo ili kuondoa tatizo la wahitimu hewa.
Watu tufanye kazi kwa kufuata taratibu na sheria ili kuhakikisha kwamba mafunzo yanayotolewa yanakidhi viwango vya kitaifa na kimataifa. Hawa vijana ambao watapita kwenye mikono yetu ili wawe vijana bora na waweze kutumikia taifa na kujitumikia wao wenyewe kwa umahiri mkubwa. Kwa hili nadhani haya tumeyapokea na tutayafanyia kazi.
Nao washiriki wa mkutano huo wameiomba NACTE kuzidisha ushirikiano na taasisi hizo ili kuondosha matatizo baina ya wamiliki wa vyuo na NACTE. Nikiripoti ni Janja Chum, ZBC.